Anatuletea mtu kama Jobe bwana. Jobe hana haja ya kuchezea Simba Sports Club. Nenda kawashauri wachezaji walioletwa Simba Sports Club kwamba Simba ni njia ya kwenda Ulaya. Game yeye kutuangusha au kutokutuangusha, lakini sisi support yake huko nyuma tunaamini kwamba aliyokuja ni mchezaji bora zaidi. Aliotoka muda wake ushaisha Simba Sports Club. Sababu anahakikisha, sababu yule mzee ni mtu hatari sana. Na kutajia watu ameniletea yule, aliletea mtu mmoja anaitwa Mafisango, Pati Mutesa Mafisango, alikuwa naibu wa Simba.
Patrick Mutesa,
Sawa. Ni mtu ambaye ni hatari, kaniletea Kotei yule binadamu.
James Kote.
Kaniletea Okwi.
Bana, anamuuliza swali moja Master.
Kwamba wanatupa matumaini sisi wana Simba. Sababu sisi ndo Simba.
Simba Sponga.
Sisi ndo Simba. Wachezaji wanatumikia Simba. Wachezaji wa Taama watatuachia sisi Simba Sports Club. Sababu sisi ni damu yetu Simba Sports Club.
Uko busy na simu vipi? Unaibaiba ya nondo kidogo.
Nasikiliza nondo za mdogo wangu hapa jinsi gani anavyotupa maneno makali kutokana na mnyama mdogo wangu kanishibisha.
Ha?
Yaani kiukweli amenishibisha. Kiukweli nimefurahi sana. Mdogo wangu yuko vizuri katika kuhakikisha wana Uganda wanatusababisha tunaenda mbele zaidi Simba Sports.
Simba wamesajili kiungo mkabaji ambaye ilikuwa ni tatizo kubwa la Simba Sports Club. Wamekuja wachezaji kadhaa lakini wameshindwa kuweza kuclick. Mo amekuja amefanya sajili za kiume kweli kweli, hasa katika eneo la ushambuliaji na katika eneo la ulinzi. Ameachana na Inonga lakini kuna kitasa ambacho kimetua pale. Nataka nipate komenti yako. Unahisi tatizo la Simba linakwenda kupona kwa namna moja ama nyingine?
Kiukweli tunachoomba Mungu kwamba wachezaji ambao wameletwa au wamesajiliwa msimu huu wawe bora kama vile tunavyowasoma, maana kwenye kusoma na kwenye kucheza uwanjani ni vitu viwili tofauti, sawa? Profaili zao zinaonekana ni kubwa zaidi. Sasa sisi ile profaili ndio zizo ambazo zinasababisha sisi tuna enjoy wana Simba kwamba tumepata majembe ambayo atatusaidia kwenda mbele zaidi Simba, sawa? Sababu Simba ni klabu ambayo ni kubwa afu ni kongwe yenye mafanikio mazito zaidi ambayo tunahitaji mafanikio zaidi zaidi na zaidi. Sasa anapofika mchezaji, kila mshabiki au mwanachama au mkereketo wa Simba huwa anafikiria kitu kikubwa atakifanya zaidi. Moyo wake unakuwa umethibitisha kwa yule mchezaji ambaye amefika. Moyo unakuwa moja kwa moja tunamwamini kwa asilimia zote. Gemu yeye kutuangusha au kutokutuangusha, lakini sisi support yake huko nyuma tunaamini kwamba aliyokuja ni mchezaji bora zaidi. Aliotoka muda wake ushaisha Simba Sports Club. Sababu Simba ni klabu kubwa ambayo inahitajika wachezaji wakubwa zaidi. Mchezaji aliyotoka muda wake ushakwisha Simba, hana uwezo wa kuchezea pale Simba tena. Sawa. Hatuwezi sisi kumfikiria huyo mchezaji, muda wake ushaisha. Sasa tunafikiria hao ambao wamekuja, ambao wametuletea viongozi wetu, ambao wachezaji ambao wanaonekana ni wako bora, wachezaji ambao wenye profile nzuri, ambao walikotoka nchi zao, ambao wanapigia mpira au wanacheza, wanatuonyesha kwamba walikuwa wanacheza mpira ambao ni uhakika zaidi, kwamba wanatupa matumaini sisi wana Simba. Sababu sisi ndo Simba.
Simba Sponga.
Sisi ndo Simba. Wachezaji wanatumikia Simba. Wachezaji wa Taama watatuachia sisi Simba Sports Club. Sababu sisi ni damu yetu Simba Sports Club. Sisi hatujadirishwa.
Nyinyi hamwezi kuhama.
Tunaama tunaenda wapi? Hatujarithishwa babu. Simba tumeipenda kutoka moyoni. Ina maana mchezaji anapokuja atambue thamani ya Simba, ukubwa wa Simba. Na washauri wachezaji ambao watakuja sasa hivi, kama hii Kiswahili watakielewa, wewe nenda kaambie kwa Kiingereza, sawa? Waambie mashabiki wa Simba wanatumaini sana, matumaini makubwa msimu huu, mfanye vitu vikubwa zaidi. Muipe heshima klabu ya Simba kama inavyotakikana. So watuletee bla katika bla katika bla. Watupe vitu vizuri. Wasikalie kuja kuangalia warembo wa Tanzania. Waje waangalie vitu ambavyo vimesababisha kuwaleta Tanzania. Sifa ya kwao ni kucheza mpira. Sio kuja kuangalia warembo zetu. Warembo hapa wapo sana. Lakini sasa achana na hizo habari. Watufurahishe sisi wanachama ambao ya kazi.
Wamekuja kwa ajili ya kazi.
Wapige kazi, mafanikio atayapata zaidi. Sababu akiwa anataka kuwa mchezaji mkubwa wa Simba atatajiriwa si timu zaidi ya Aidos. Unaona hapa Sakho. Sakho tuko naye, hatuko naye Afrika, yuko Ulaya. Faransa ni Ulaya, anachezea ligi ya kule, ligi tu lakini ni ya Ulaya. Ina maana ukipita Simba unapata mafanikio mazuri zaidi. Nenda kawashauri wachezaji walioletwa Simba Sports Club kwamba Simba ni njia ya kwenda Ulaya. Njia panda Julius Kambarage Nyerere, yani ni ndege unapanda kwenda Ulaya. No Africa. Unaenda njia panda ya kwenda Ulaya. Ukitoka Afrika unaenda klabu kubwa National, sawa, Raja, Yanga wanajitahidi sana kuchukua wachezaji wetu, sababu wachezaji wanaona tayari ushafika muda, alikuwa anaavizia muda mrefu, tunaachia hao ambao waliobaki sasa hivi muda wao akamalizia wao. Kwa sisi kwetu wameshaisha muda wao.
Muda wetu sisi tunatafuta wachezaji walioletwa watuletee mafanikio zaidi.
Swali langu kurudi kwa mzee Magori, lakini tunamuona Hassan Dalali Fidi Masho kwa namna moja ama nyingine akisaidiana na baadhi ya viongozi wa klabu ya Simba. Kurejea pia kwa Nyange Kaburu ambaye alishakuwa pia kiongozi wa klabu ya Simba na Mo Dewji Front pale, kuna kwenda kuongeza tija ya namna gani hasa kwa utendaji ndani ya klabu ya Simba?
Unajua unavyoleta wakongwe ambao wanaifahamu Simba na ubora wa Simba, sababu wale ni wakereketwa wa Simba, sababu kuna mshabiki na wakereketwa, wale ni wakereketwa zaidi, wazee wetu wale, sawa. Unavyowaleta wale wanaleta chachu katika mambo ya soka ya Simba Sports Club na maendeleo ya Simba Sports Club, sababu ni watu ambao Simba wanaifahamu na pia nao wana uchungu nayo na Simba, pia ni wanachama wa Simba, na maana Simba ikifanya vibaya pia nao wanajisikia vibaya zaidi. Ina maana kuleta kwa wale watu kama Magori, huyu Magori, huyu Magori, huyu Magori, huyu Magori ni mtu mmoja ambaye Simba huwa anatuletea watu binadamu. Kaletea mtu mmoja anaitwa Arnold Emmanuel Okwe Arnold.
Mzee Magori alisema katika usajili huu hamtaamini, hatutaleta mchezaji ambaye amezidi over 27 ama chini ya miaka 26. Wote watakuwa ni vijana.
Sababu anahakikisha, sababu yule mzee ni mtu hatari sana. Na kutajia watu ameniletea yule, aliletea mtu mmoja anaitwa Mafisango, Pati Mutesa Mafisango, alikuwa naibu wa Simba.
Patrick Mutesa,
Sawa. Ni mtu ambaye ni hatari, kaniletea Kotei yule binadamu.
James Kote, Manuel
Kaniletea Okwi. Sawa, ina maana huyu ni mtu ambaye kaniletea Chama, kaniletea kipenzi Lali Bwari ya mashine. Guu la dhahabu. Ina maana huyu mtu anapokuja Simba anajua wachezaji wa kuleta Simba, anajua faida ya maana ya Simba, anatuletea wachezaji ambao sisi tutaenjoy nao, pia tutafurahi nao. Je, hawa wachezaji ambao nimewataja, kuna mwana Simba ambaye wafahamu? Tunaanzia Lal Bwaria, tunakuja Chama, tunakuja Kotei, tunakuja mtu mmoja anaitwa Okwi, tunakuja mtu mmoja anaitwa Potesa Mafisango hayati, sawa. So wazuri kaletea Kotei, mtu mzuri sana, sawa. Na maana huyu mtu alituletea ni mtu sahihi zaidi. So mtu hata kama atakuwa anapiga lakini atakuwa anafanya mafanikio atusababishi na sisi tujisikie faraja, maslahi mbele, sababu waliokuwepo walikuwa wanapiga sana, yani mpaka sisi wana Simba tunajisikia vibaya.
aweke maslahi ya Simba mbele.
Anatuletea mtu kama Jobe bwana. Jobe hana haja ya kuchezea Simba Sports Club. Kama hii taarifa mfikishie kabisa, kama aliletea mtu pale hatufai kuchezea Simba Sports Club. Hamna mchezaji. Tuletee mwenye profile ambaye anaweza kucheza Simba Sports Club. Simba ni timu kubwa, sio timu ndogo. Kama unavyoona Liverpool ni timu ambayo ina uwezo mkubwa, kama unavyoona Manchester United, kama unavyoona Real Madrid au Barcelona. Ina maana ni timu ambayo ni kubwa, ina wapenzi wengi ambao ukituchukiza tunapata homa ya pressure, sababu ni timu kubwa. Tuletee wachezaji wanaifanana na club. Usituletee wachezaji kama wanakucheza Geita Gold. Tuletee wachezaji ambao wanafanana na Simba Sports Club. Magori ni mmoja ambaye anajua na muono wa kuona wachezaji wazuri zaidi. Na hisi katika hao ambao nimekutajia, hata wewe mwenyewe unawajua ukiwa kama mwandishi, unawafahamu wachezaji jinsi gani walikuwa na profile kubwa sana kwetu. Sawa. Magori kaniletea, aliniletea Aishi Manula, kaniletea John Bocco, kaniletea Shomari Kapombe, kaniletea Alaston Nyoni. Simba ikawa Simba. Simba ikawa na muuniko, yani kama kila mtu mwinuko wake kama furaha sana. Simba ikawa na matunda makubwa sana. Ina maana huyu sio mtu wa kumtupa Simba. Huyu ni mtu ambaye awepo Simba, aendelee kutupa faida Simba ili tusonge zaidi Simba, sababu uchungu wetu safari sio kufika robo. Uchungu wetu safari tufike hata nusu, sisi tufurahi wana Simba. Sababu hawa wanaweka mabango mengi. Sisi hatutaki kuweka mabango. Mabango yatajieleza yenyewe. Sababu ukifanya mafanikio mazuri tauni moja ya mabango. Wao wanajitangaza kwa sababu ya mabango yao. Sisi hatuna haja kuweka mabango. Mabango ni mafanikio ya klabu ya Simba. Ukifika mbali ni moja ya mabango. Sawa bwana. Simuona kama sasa hivi msanii wetu Platinum, bango limekuwa kubwa ka Omasava sijui wapi, unamwona mtu wapi ana enjoy, na maana bango ni kubwa zaidi. Sasa Simba ni moja ya klabu kubwa zaidi ambayo sisi tunahitaji wachezaji waje wazuri, wenye mafanikio mazuri, wenye kujutia kwamba kwa nini nimeenda Simba kwenda kuitetea Simba. Sio kwamba kuja kuangalia maslahi kwa kia anajivunja kama mchezaji wangu beki mkubwa, lakini alikuwa na akili ya kitoto Enonga.